Yes, mambo vipi mwanamichezo? Unajua hakuna furaha isiyokuwa na kifani. Afisa habari wa Young Africans Ali Kamwe baada ya mchezo wa Yanga dhidi ya CR Belouizdad, baada ya wananchi kutoa kipigo kizito kwa CR bao 4-0 na kutinga hatua ya robo fainali ya ligi mabingwa barani Afrika kwa surprise kubwa ambayo wamewapa mashabiki wao na mpira mkubwa, alizimia uwanjani na akizidiwa kabisa kakimbizwa hospitalini Aga Khan kwa matibabu zaidi. Taarifa ya Young Africans ilikuwa inasema, wananchi, afisa habari wetu Ali Kamwe alipata changamoto dakika chache kabla ya mchezo wetu kuisha na kukimbizwa hospitali ya Aga Khan kupata matibabu. Hivi sasa anaendelea vizuri na yuko salama salimini. Baada ya mchezo hata hakuzungumza chochote. Ndio maana wengi walikuwa wanauliza mbona afisa habari wa Young Africa hajazungumza chochote baada ya mchezo kumalizika. Alipata hitilafu kidogo kutokana ya kwamba alikuwa na furaha iliyopitiliza ikamfanya kuweza kukimbizwa hospitalini mara moja, kwa maana kazi kubwa aliyoifanya kuhamasisha mashabiki wa Young Africa kujitokeza kwa wingi uwanjani imelipa na hakika wamepata kile ambacho walikuwa wanakitaka. Lakini ukiachana na hayo, walichokifanya Pacome Zouzoua na Stephen Ki Aziz kwenda kumtembelea afisa habari huyu hospitalini baada tu ya kutoka uwanjani ni kuonesha ishara ya upendo wa hali ya juu kwa afisa habari wa Young Africans kwa kumsapoti kwa kile ambacho amekifanya. Kumbuka aliyeanzisha huu mfumo wa kuwapa wachezaji siku maalum kwenye michezo yao mikubwa ni yeye afisa habari. Ndio maana baada ya mchezo ulipomalizika, Pacome Zouzoua alifika hospitalini Aga Khan wakiwa na Stephen Ki Aziz na baadhi ya viongozi wa Young Africans akiwepo Engineer Hersi Said kumpa pole na kumjulia hali. Huu ni upendo ambao unadhihirishwa na kikosi cha Young Africans. Ndani yao kuna sapoti kubwa ya moyo wa utu na upendo kati ya taasisi nzima ya Young Africans. Kwa hiki ambacho amekifanya kinaashiria ni watu ambao wako pamoja, wako wanasapotiana kwa kila hali. Isingekuwa vyema kama wachezaji kama Pacome Zouzoua asingefika hospitalini kumwona afisa habari Young Africans. Nini kilimsibu? Ni kutokana na burudani alizokuwa akizitoa uwanjani, ni kutokana na magoli aliyokuwa akiyafunga Stephen Ki Aziz na miasisti aliyokuwa akiipiga kwenda kwa Joseph Guede, ndio ilimfanya aweze kupatwa na furaha iliyokithiri, hatimaye kumpelekea changamoto kidogo iliyomfanya kukimbizwa hospitalini, na kwa sasa yuko fiti na anasema tuliwaambia tunaitaka robo fainali na tumeipata, tunakwenda kucheza hatua ya fainali kwa mara nyingine tena, na tutawashangaza wale ambao waliamini kwamba Young Africans haiwezi kufika huku.